Kwa hiyo vyote hivyo, kumshukuru Allah, kumtaka Allah istighfar, ni kwa maneno na kwa vitendo. Kwa hivyo ndugu zangu, hili la kumshukuru Allah juu ya neema zake basi ni sababu miongoni mwa sababu za sisi kuzidishiwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala na yeye mwenyewe. Walidhalika mshairi anasema, idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bishukri al-ilahi fa innal ilaha sari'u an-niqam, fa innal ilaha sari'u an-niqam, yani al-intiqam. Ikiwa upo katika neema basi ichunge kweli kweli, kwani hakika ya maasi, madhambi hupeperusha jamani neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka neema idumu kwako, basi na wewe dumu na shukurani, yani katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema zake, kwani Allah moja ya polisi zake ni mwepesi wa kuchukua neema zake ikiwa mtu hatozijali, hatozithamini na hatoonyesha shukurani juu ya neema hizo alizompa. Kwa hiyo neema kuondoka hili lipo. Walidhalika katika hadithi au katika dua, na mashekhe watanikumbusha, Allahumma inni a'udhu bika min tahawuli ni'matika alayya. Mtume alikuwa akimwomba Allah amuepushe, amkinge na kuhama kwa neema zake kutoka kwake. Yani neema ulionipa ya Rabbi usihamishe tena kwangu, usiniondolee. Kwa ndugu zangu, hili ni la tano. Ama la sita, al-iqbal ala nikah, kuiendea ndoa. Ndoa ni utajiri. Walidhalika wengi waliofanikiwa katika dunia hii ni wale waliofanikiwa baada ya kuoa. Ni wachache mno ambao walikuwa wana uwezo kabla ya kuoa, na wengi wao watakuwa wamerithi. Ndoa hufungua milango ya riziki, ndugu zangu, tofauti na vijana wengi leo wanaogopa kuoa. Nakwambia nitamlisha nini mimi? Wewe hapo ulipo nani amekulisha na akakufikisha hapa mpaka leo unakula na unapumua? Walidhalik Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, mara kwa mara alikuwa akipenda kuwasemesha vijana, anawaambia ayuha nnas ati'u Allah fima amarakum bihi minan nikah yunjizu lakum ma wa'adakum min alghina. Enyi watu, mtiini Allah kutokana na kile alichokuamrisheni. Kipi? Cha kuiendea ndoa haraka, cha kuoa, naye Allah atatimiza ahadi yake ya kuwatajirisha juu yenu. Na alipoulizwa haya maneno umeyatoa wapi? Akasema katika Suratu Nur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Ankihu wa ankihu al-ayama minkum. Ibn Abbas anasema hii ni khitab kwa ulati al-amr, kwa wazazi walezi wanaowalea watoto. Khitab, Allah anawasemesha wafanye haraka, wawaoze, wawaozeshe al-ayama.
Wale wasiooa na wasioolewa, mabachela miongoni mwenu, wasalihina min ibadikum, na wale waliowema katika waja wenu, sio wa imaikum, mpaka wajakazi watumwa wenu waozesheni. Kisha akasema in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlih, ikiwa watakuwa ni mafakiri maskini, Allah atawatajirisha kutokana na fadhila zake. Wallahu wasi'un alim, na hakika Allah ni mwenye wasaa mkubwa kabisa na ni mjuzi wa hali ya juu. Kwa ndugu zangu, ndoa pia hufungua abwab arrizq, milango ya riziki. Wala hakuna haja kijana wa Kiislamu akaanza kuikimbia ndoa kwa kisingizio kwamba nitamlisha nini, itakuwaje, itakuwa hivi na vile. Ama ufunguo wa sita, almiftah assadis, silatu arrahim, kuunga udugu. Ndugu zako, jamaa zako ambao wewe na wao mnakusanywa na ansab na damu. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika suratu Muhammad kwamba anayekata udugu ni yule aliyelaaniwa. Fahal asaitum an tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Alafu nasema ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Jambo baya sana ndugu zangu kukata udugu. Lakini leo adui wako wa karibu ni ndugu yako. Yani dunia imeshaharibika. Watu wa Hadharamuti Yemen kule wanasema al-agarib humul agarib, yani asbahu humul agarib, yani al-aqarib asbahu humul aqarib, yani ndugu wa karibu sasa hivi ndio wamekuwa nge wao kwa wao. Dalili ya kiyama ndugu zangu hii. Wakati katika Suratul Baqara Allah wakati anasema wakikuuliza watoe nini na wampe nani, ndugu wa karibu kwa wataja, wayasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidain, waambie kheri yoyote mtakayoitoa ile first priority ni wazazi wawili, sio? Alafu wal aqrabin, si ndio jamaa? Jamani, aqrabin ni nani sasa? Aqrabin kama hakuwa ndugu yako, bin ammi yako, bin ammati yako, bin khali yako, bin khalati, nani atakuwa? Kisha waliatama, wale mayatima na maskini wamekuja kupewa nafasi baada ya ndugu wa karibu. Subhanallah, aya nyingi, wa itai dhil qurba wa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itai dhil qurba. Hebu angalia, hakika Allah anaamrisha kutenda uadilifu na kufanya ihsani na kuwapa ndugu wa karibu. Al aqrabuna aula bil ma'ruf. Sasa hadithi hii inaweka wazi kabisa kwamba man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi falyasil rahimah, anayetaka anayefurahia akunjuliwe riziki falyasil rahimah, aunge udugu, kuwepo na alaka jayida baina yake na baina ya ndugu zake. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kwamba mzazi akishafariki kuna birri nyingine, kuna uwema mwingine wa kutakiwa kufanyiwa, akasema naam. Si kwamba ukishamzika umemzika, yako mambo bado. Ili birrul walidaini iweze kukatika kwako ni ufe wewe. Ukishakufa khalas, huna amal tena wewe. Maadamu uko hai, anakuambia As-salatu alayhima ya ay dua, sio wasalli alayhim inna salataka sakanun lahum, walistighfaru lahuma wa infadhu ahdihima, kutekeleza ahadi zao, wa silatu al-aqarib allati la tusal illa bihima, ndugu zao, khala yako nani, sio mama kishakufa bana mjomba bye bye. Sheikh, mimi nilikuwa nakuheshimu kwa sababu mkubwa huyu mjomba pasua kichwa mimi na yeye mbali mbali, bali utakuwa wewe ndio pasua kichwa kwa sababu bado mjomba anakudai kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha mwisho akasema wa ikramu sahibihima, na kuwakirimu mpaka marafiki zao. Marafiki wa wazazi wako pia unatakiwa uwaunge, unamtembelea. Huyu na mama walikuwa marafiki, huyu na baba walikuwa marafiki, naye atakuwa mama yangu, atakuwa baba yangu. Kwa ndugu zangu, jambo hilo la sita ni kuunga udugu. Ukiwa wewe ni mtu wa kuunga udugu, basi baraka za Allah subhanahu wa ta'ala na Allah kukukunjulia kwake riziki yake itakuwa ni jambo jepesi sana. Jambo la nane, atawakkul ala Allah haqqa tawakkul, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea. Walidhalika katika hadithi imekuja, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu butana, wa fi riwaya wa taudu butana. Lau kama nyinyi laiti mngelimtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, basi Allah angelikuruzukuni kama anavyomruzuku ndege. Ndege anafanya kazi wapi? Nani kisha kuna kitambulisho cha kazi cha ndege? Ndege anatoka wala hajui wapi anaenda. Afadhali wewe unawasha gari unajua from your house mpaka wapi kazini. Yeye hajui anaenda wapi. Anaondoka hali ya kuwa tumbo liko tupu, akirudi shekhe ameshiba na ana akiba ya kuwalisha watoto wake. Walidhalika mshairi akasema, faman dhanna anna arrizqa yati biquwwatin ma akala alasfuru shay'an ma'a an-nasri. Kwa hili jambo ndugu zangu ni la nane. Ama jambo la tisa, al-ihsan ila ad-du'afa, kuwatendea wema na ihsan wale watu wanyonge. Walidhalika katika hadithi sahihi Mtume asema, wa hal tunsaruna wa turzaquna illa biduafaikum, na je, mnadhani ya kuwa Allah anawanusuru nyinyi kutokana na majanga mbalimbali na anawaruzuku kutokana na riziki mbalimbali? Mnadhani ni hivi hivi tu bila ya kupitia kwa ihsani zenu, wema wenu mnautenda kwa maduafa na wanyonge na maskini? Walidhalika katika hadithi al-Qudsi, ya ibn Adam anfiq unfiqu alaik, ewe mwana wa Adam toa nami nitakupa. Na Qur'ani katika suratu Saba inasema nini aya? Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Wama anfaqtum min shay'in, si ndio? Fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Chochote mtakachokitoa Allah atakupeni badala yake, na yeye ni mbora wa kutoa riziki. Walidhalika katika hadithi kwamba kila asubuhi tunapoamka malaika wawili wanaomba dua. Wa kwanza sema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah, asubuhi ya leo hii siku mpya kabisa, kila atakayetoa akawasaidia wale wanyonge, maskini, wajane, mayatima, wenye kustahiki kupewa, ya Rabbi mpe maradufu ya kile alichokitoa. Na yule atakayezuia yule chuma, yule chuma. Kuna msemo unasema kule kwetu kama bolt and nut.
Manake ile bolti ya mwaka 47 imepigwa na kutu, hakuna nati inayoweza kufungua. Asema Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ewe Allah, kila aliyezuia leo ni bakhili wa kutoa ili hali ana uwezo wa kutoa, basi naye mpe mara mbili ya kuharibikiwa, kukosa mara mbili.
لا إله إلا الله.
Kwa hivyo ndugu zangu, hizi sadaka tunazotoa, mtu kwamba anataka kula, ukamnunulia chakula, ukafanya hivi, wallahi haya ndiyo miongoni mwa sababu za kutufanya mimi na wewe Allah anaendelea kuturuzuku. Sababu Allah katika polisi zake anakupa wewe ili wengine wapitie. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Kwa hiyo usisite kufanya jambo la kheri na sadaka iliyo bora, kwamba wale watu wanaokwenda kwenye majalala wanatafuta chakula, wanagonga hodi katika majumba ya watu, sijala sijafanyaje, mpe chakula. Kweli baadhi ya watu wanatumia ile ndio kama tabia yao, madamu kakutamkia chakula namba 20, twende matam, nunulie chakula. Mwingine kwambia amna bwana, siku hizi wajanja na chakula chenyewe anakiuza hichi. Ya akhi li alayka ad-date, haya mambo ya kuuza chakula achana nacho, madamu umempa chakula basi. Yes, kaomba chakula, mpe chakula.
أصدق السؤال طلب الطعام.
Subhanallah. Ama jambo la mwisho na la kumi, ndugu zangu,